Siku zote katika yote ambayo tunayafanya lazima turudi kwenye source na chanzo chetu. Sisi ambao tunamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, anazungumza nini? Aliumba mbegu, matunda na mbegu ndani yake. Hiki kina maana gani? Chochote ambacho unakipata iko mbegu ndani ya kile unachopata. Na yale mambo ambayo sisi tunafikiri kwamba mshahara wangu ni mdogo, iko mbegu ndani ya ule mshahara. Inawezekana sana una bajeti kubwa, lakini nataka nikwambie hivi, ukishakumbuka kwamba Mungu alivyoumba tunda akaweka mbegu ndani yake. Sasa hivi kuna watu wanatengeneza mimea haina mbegu. Tulipata ndimu ambazo ndani hamna mbegu. Unaweza ukajifunza kitu, lakini Mungu alivyoumba aliweka chungwa, mbegu zimo mule ndani. Ukishakula chungwa ukapande ile mbegu. Ukishakula papai ukapande ile mbegu ili uendelee kula tena. Ni kitu kibaya sana unapopokea mshahara ukasahau kwamba kuna mbegu iko mule ndani ulitakiwa uireinvest, uipande tena. Tukikumbuka kwamba sisi ni wastaafu watarajiwa, hamna namna utaondoka kwenye stress kama haujaandaa mbegu ambayo itakufanya uendelee kupata kile unachokipata ukiwa kazini. Kama napata mshahara wa milioni 3, nafanya nini ili mbegu ile ambayo nitaipanda nikiwa nimestaafu nikutane na milioni 3 au zaidi ya milioni 3? Lakini nje hapo lazima nitakuwa na stress, kwa sababu kuna maisha fulani nimeyazoea kwa miaka yote niliyokuwa kazini zaidi ya 20, 30.